Yes bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kuja kuweza kupeana habari mbalimbali za burudani bana, michezo na mengineyo kibao, ikiwa ni matukio mfululizo tamthilia na mengineyo kibao kutoka nyumbani Tanzania. Bana, story ambayo imetufikia moja kwa moja mezani kwetu na taarifa ambayo inaenda kuleta mshtuko sana kwa mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Stephane Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou. Bana, inasemekana kabisa Mwamba yuko mbioni kukimbia katika kikosi hicho cha Young Africans, ikiwa ni msimu wake wa pili mara baada ya kuweza kufanya vizuri msimu uliopita mwaka 2023 2024. Yes, Stephane Aziz Ki ambaye aliibuka mfungaji bora katika timu ya Young Africans na kuwa na kiwango bora zaidi, jambo ambalo lilifanya sasa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kuweza kumbakiza kwa ajili ya msimu 2025 2026, na alifanikiwa kuweza kumbakisha kiumbe huyo kwa ajili ya kuweza kuitumikia Young Africans kwa msimu mpya 2025 2026. Sasa taarifa ambazo zimefika moja kwa moja kupitia meza yetu ya Chris Media 24 inasemekana kwamba Wydad Casablanca kutokea pale Morocco tayari wametuma ofa nono kwa ajili ya kuweza kuondoka na mchezaji huyo kutoka pale Young Africans, na lengo lao kubwa zaidi Wydad kwa ajili ya kucheza kombe la dunia la vilabu, ambapo wameona mchango au contribution ya moja kwa moja ya kumtumia Aziz Ki katika michezo ijayo huko mbeleni. Sasa swali ambalo linakuja, vipi kuhusiana na Hamisa Mobetto ambaye ndoa yake hata miezi 6 tu bana haijafika huko Wydad Casablanca tayari wameshatuma ofa kujiweza kumtafuna bana Stephane Aziz Ki. Lengo lao kubwa wanampambania Aziz Ki kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia la vilabu la FIFA. Sasa endapo dili hilo litakamilika, Stephane Aziz Ki ataondoka na mke wake Hamisa Mobetto au ambaye amefunga naye ndoa hivi karibuni. Sasa je, vipi ataweza kuondoka naye au atamwacha hapa nchini? Swali ambalo watu wengi wamebaki wanajiuliza, je, itakuwaje? Na ikumbukwe Aziz Ki ni mchezaji kutoka Ouagadougou, naizungumzia pale bana Burkina Faso. Sasa tuendelee kusubiri na kupata update zaidi kutoka Chris Media 24, huku Diridan Stephane Aziz Ki ameanza kutafutwa bana na Wydad Casablanca. Ikumbukwe ameshafanya mengi sana kwenye klabu hii ya Young Africans huku akisubiria ofa nono. No, maoni yako pia ni yapi? Tukutane kwenye sehemu ya comment hapo chini. Je, ataondoka naye au atamwacha?